Na uwezo wetu wote sisi maafisa ndani ya jeshi la polisi ni lazima tupitie chuo hiki. Sasa kwa sababu sijaja muda mrefu, nimeona nije nifanye ukaguzi wa dharura, kuona utendaji wao, kuona vifaa walivyo navyo, kuona mapungufu walionayo, tuweze kuwasaidia. Maanake bila kujenga chuo kikawa kizuri, usitegemee utapata maafisa wazuri wakati wa mafunzo. Kwa hiyo kimsingi ni ule ukaguzi ambao ndio utaratibu wetu wa jeshi la polisi kwamba mara moja moja IGP anaweza kufanya ukaguzi wa dharura kama tulivyofanya sasa. Mjitahidi sana mnapotoka hapa, wapelelezi muwe na kitu kichwani. Umekuja hapa na kitu kidogo, utoke na kitu kikubwa kwa ajili ya kusaidia jeshi. Mwenye kujenga jeshi au kubomoa jeshi ni sisi wenyewe. Tumepewa dhamana kubwa na Watanzania, tumepewa dhamana kubwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni lazima tuonyeshe tuna uwezo wa kufanya kazi. Kwa nini unatumia muda wako mwingi kwa ajili ya kulala? Unapoteza muda wako mwingi umelala kitandani. Unasahau kwamba siku ukifa utalala forever. Sasa kucompensate siku ya kufa, afadhali sasa hivi utumie muda wako mwingi kwa ajili ya kazi, ili kusudi ukienda kulala unakuta huko kuna kazi umefanya. Kwa nini utumie muda wako mwingi kwa ajili ya ulevi? Why should you? Unafikiri ulevi utakufanyia maendeleo fulani? Ni lazima ubajeti muda wako, utumie muda wako mwingi kwa mambo ya msingi ya kujenga jeshi, kwa mambo ya msingi ya kujenga familia yako. Awi? Mnapata vizuri? Mnapata vizuri? Nguvu ya ngapi? Kama ni wakati wa mchaka mchaka, wa kwanza mchaka mchaka. Kama ni mazoezi ya utayari, wa kwanza kwenye utayari. Kama ni mazoezi ya academic issues darasani, wa kwanza kwenye darasani. Huna sababu ya kukwaruzana na walimu. Walimu wapo kama facilitators wa maisha yako baadaye. Tuna kanuni zetu, regulations zetu za jeshi. Tuna kanuni zetu ndani ya chuo. Uwe wa kwanza kuziaccommodate, uwe wa kwanza kuzifuata, usiwe wa kwanza kuzivunja.